Marahaba mwanangu.
Okay, tunakuona uko kwenye show ya mwanao siku ya leo. Labda kipi ambacho kimekuvutia mpaka leo ukaja maeneo haya?
Mimi ninachofanya ni kumsupport mtoto wangu. Inapotokea kazi yake kama hii ni kubwa, kwa sababu ndo anaanza, kwa lazima nimshike mkono.
Tumeona na kuna shabiki amepanda jukwani, ameonekana kupenda kila anachokifanya mtoto wako. Wewe kwa upande hili umelionaje?
Kwangu mimi, yani kwanza hata nilipofika tu getini nashangaa jinsi mapenzi watu wanavyomuonyesha mwanangu. Kwa kama mama najifeel blessed sana, najifeel kubarikiwa na mwanangu, yani kubarikiwa, nashukuru sana.
Wewe kama mama katika kazi ambazo anazifanya Hamisa Mobetto, labda una mchango gani kama mama katika kazi ambazo anazifanya, hasa katika kazi ya fashion ambayo anafanya na pia kwenye muziki wake?
Yani kwa Hamisa, kabla ya kitu chochote hajafanya yeye, lazima nikianze mimi. Kama ni anataka kufanya kitu chochote, lazima tunakaa kama familia, tunaongea, mama anataka kufanya hivi, anataka kufanya hivi, then ndo tuna decide okay, tufanye. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote bila kunishirikisha. Yaani mimi kama ndo mshauri wake mkubwa.
Na tumeona hapa juzi kati, kama siku tatu zilizopita kwenye happy birthday ya mjukuu wako, tumeona bibi mwingine wa upande wa kwa baba hakuposti chochote katika happy birthday ya mjukuu wako. Wewe kwa upande wako kama bibi naye pia unaweza ukaiongeleaje hii?
Hiyo nilikuwa nataka nisijibu. Hilo ni swali kwa sababu sitaki kulijibu.
Kwa nini labda na wewe ni bibi wa Diamond?
No. No, sitaki, naomba nisijibu hilo swali.
Labda kama wewe ni mama wa Hamisa Mobetto na vitu ambavyo anavifanya, labda kwa siku za mbeleni, labda umemshauri labda mtoto wako, tutamuona tena na kitu gani?
Unasema sijaelewa?
Kwa siku za mbeleni zinazokuja tutamuona labda Hamisa Mobetto akiwa tena katika maisha ya ndoa, ama vipi? Tunamuona ni msichana mkubwa na mtoto, lakini hatumuoni kwenye ndoa. Wewe kama mama unaliangalia
Ndoa ni jambo linalopangwa na Mwenyezi Mungu. Siku ya Mwenyezi Mungu akisema leo ndo siku yake ya ndoa, basi atafunga ndoa. Yeah. Ndoa ni kama kuzaliwa. Wewe hujui kama lini ungezaliwa, lakini Mungu amepanga siku fulani mama yako atashika mimba, atazaa. Kwa hiyo ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siku ikifika ahadi yake ataolewa.
hiyo Hamisa Mobetto.